Naye chemba. Unajua chemba? Sehemu peke yenu, bila kuweko mtu wa tatu, si maharamu yako na anafaa kukuoa. Tukienda katika swala la pili, anauliza kwa nini relationship iwe ni haramu ambapo kwa kupitia njia hiyo ndo unapata a right partner kama alivyoandika mwenyewe, mshirika wa sawa. Hii ni fikra tulioletewa kutoka ulimwengu wa kimagharibi, kuwa ili upate partner wa sawa ni mpaka kuwe na relation mwanzo. Babu yangu na babu yenu hawakuwa na relation na bibi zetu, ama nyanya ama hababa ama shosho, mwite utakavyomwita, bali wengine hata baba zetu hawakuwa na kitu kama hicho. Hichi ni kitu cha hivi karibuni, lakini la ajabu ni kuwa ndoa zao zilifaulu kwa asilimia 99.9, 99.9% ndoa zao zilifaulu. Sisi katika kipindi hichi ambacho kwamba twasema lazima kwanza watu wa date, waende wakanywe kofi, sijui wawe na ilaka kwanza kama mwaka mmoja wajuane, nisba ya talaka baadhi ya miji inafika 83%. Yani ndoa zinafaulu katika 17% peke yake. So hii percentage kubwa inatosha kukujulisha kuwa si kipimo kupatikana relationship kabla ama relation kabla ya ndoa. Na swali lingine lilokuja hapa, je, mtu anaweza kudate na mtu anayemtaka kumwoa? Waweza kudate? Unaweza kudate na unataka, lakini swali linakuja hapa, nini maana ya kudate? Na nataka mtu ainue mkono aniambie, likiulizwa swali la kudate na unayemtaka kumuoa ama anayetaka kukuoa, nini maana ya kudate? Nani atanijibia? Usione haya, inua mkono tu. Haya. Wewe una date?
Aya, mkono.
Mnashindwa na mzee mzima bana hapa nainua mkono. Haya, bismillah.
To know that person, to get to know more about that person.
Asemi malengo.
Aha.
Hiyo date nini? Date yenyewe nataka definition ya date.
Kujuana, kujua zaidi huyo mtu mwingine.
Kujua ni lengo ambalo linapatikana.
Ah.
Pengine swali langu halijafahamika na kusudia, je, ni kutoka, ni kunywa chai, ni kwenda Karura Forest ama sijui. Umenifahamu swali langu? Haya, bismillah.
Ustadh, ninavyofahamu mimi
Kuna mkono hapo.
katika date ni bibi na bwana.
Mashallah.
Dating is like being in a relationship where you get to know each other, but you're not getting married yet.
Mashallah. Pale pale alipotangulia ustadha. Marhaba. Mkono hapo.
Boys hawajui dating.
Majibu mazuri yote.
Ni muamala wa kifaragha, ni muamala unaokuwa nao na mtu kwa ufaragha, yani aidha kwa kutext ama kwa kuonana naye.
Naam? Aha. Shukran.
Kuchupiana.
Ku?
Kuchupiana.
Ni?
Kuchumbiana. Mashallah.
Chumbiana.
Tutakuchumbia karibuni, sawa?
Okay.
Uko ready?
Kuna mkono huko? Oh, kuna mwingine hapa.
Aya.
Date ni siku.
Sema date ni simu. Ah, sawa, shukran. Ni siku. Oho, shukran. Kila mmoja anajibu kwa kiwango cha umri wake. Mashallah. Ah, naam, ulikuwa wasema kitu Sheikh Nur?
Kwa uelewa wangu, date ni mvulana na msichana ambao wako na wanataka kuanzisha mahusiano, kwenda sehemu kila wakati kwa minajili ya kutaka kujuana zaidi, malengo.
Marhaba. Ndio. Mashallah. Shukran. Hapa tumepata definition nzuri. Nafikiri mmesikia nyote eh? Yeah. Date ama kudate ni watu kukaa pamoja, kuzungumza, kutaka kujuana. Kwa taarifa hiyo ama kwa maelezo hayo, kisheria yafaa, lakini na mipaka yake. Mashallah. Leo itakuwa siku ya kujibu maswali mantu basi. Nisikizeni vizuri hapa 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 pazito eh? Sheria imeruhusu mtu na yule anayetaka kumwoa, imeruhusu kumwona, sawa, imeruhusu kuzungumza naye, na huu ni mlango mzima upo katika vitabu vya fiqh, kwa sababu mimi naenda kuingia katika ndoa, pengine nina sifa nazitaka kwa yule naenda kumwoa. Pengine mimi napenda mwanamke mrefu, kisha naenda nikaletwe kashoti, si nilimtaka. Pengine napenda ambaye kwamba ni slim, kisha nende nikaletwe mashallah. Kwa hivyo kumwona na hata kuzungumza naye yafaa, lakini kuna mipaka ya kisheria. Haifai kuwa nyinyi wawili peke yenu, ambao ni kinyume na zile date tunazozijua eh? Yaani lazima kuwe na mtu wa tatu popote. Sawa umekwenda nyumbani kwao, sawa mumekwenda Java, sijui at cafe, zote hizo mnazozijua eh? Kunafaa kuwa na mtu wa tatu bila kusikiza mazungumzo yenu. Kwa hivyo nyinyi mmekaa hapa na watatu amekaa kwenye kiti pale, yuko karibu anawaona. Hii ndio mipaka ya kisheria. Kwa hivyo narudi kusema date kwa maana hiyo, kuwa mtakaa mzungumza, si lengo ni kujuana. Then hatuna haja kukaa peke yetu katika sehemu hakuna watu, kwa sababu shetani atakuwa watatu wetu, atatughuri, tutafanya ya haramu. Na Mtume anatuambia hawajakaa watu wawili isipokuwa watatu wao wanakuwa nani? Shetani. Tufahamiana vizuri eh? Kwa hivyo aweko mtu ambaye kwamba ataweka kile kizuizi shetani asipite. Jadilianeni, zungumzieni future ya ndoa yenu, fanyeni yote mnayotaka, zungumzeni, lakini lazima kuwe na mtu wa tatu kando. Nataraji limejibika swali. Anauliza ikiwa kijana amevutiwa na wewe na akadhihirisha mahaba yake kwako, je, ni sawa? Wallahi, muna maswali mazito. Mara ijayo theme tutaifanya ni ya relationship eh? Hataki tena hizi za AI. Angalia, kuna vitu lazima tutofautishe. Kuna mtu kupenda, kuna mtu kuvutiwa, sawa? Kuna mtu unamlike na kuna mtu unamadmire na kuna mtu unamlaveria. Mimi naweza kuwa Kuna shekhe fulani ana mawaidha mazuri, nampenda sana. Mapenzi yangu ni kusikiliza na kustafidi kile anachokisema, si yale mapenzi mengine yale yanayojulikana. Nafahamiana eh? Taib, naweza kusema nampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha ahabba ahadukum akhahu falyulimhu, mtu akimpenda ndugu yake amjulishe. Lakini hii ni mahaba lillah, kwa sababu kuna mahaba lishaitani pia. Kuna kupendana kwa ajili ya Allah na kuna kupendana kwa ajili ya shaitani ile ya kishahwa. Lakini hapa napo muhimu vile vile, chukua msingi huu. Kijana yoyote atakayekuambia anakulike, sijui anakupenda, ikiwa yuko serious, atakwenda kubisha mlango wa wazazi wako. Nairudia, ikiwa ni mkweli katika kile anachokisema, atakwenda wapi? Kubisha mlango. Usighurike na maneno ya mdomo. Na kwa sababu mabinti ni rahisi sana kuingia katika mtego wa maneno matamu, mnaingizwa sana katika mtego kama huu. Na akija mtu akakwambia mimi nakupenda na nataka uwe mke wangu, mwambie kwetu pale, nenda kazungumze na wazazi wangu. Amekwenda, yuko serious. Hakwenda, mpige teke. Je, kama wewe ni marafiki na mvulana ni classmate, lakini anakusaidia kwa masomo, hiyo iko sawa? Atakusaidia kwa masomo yale ya mwanzo, kisha kuna ile syllabus ya sheitani pia atakusomesha. Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu asema haifai mwanamume na mwanamke kukaa peke yao, hata kama wasomeshana Qurani. Acha masomo yao mengine, usiulize sijui chemistry, sijui physics. Qurani mtu anasomesha haifai. Kwa hivyo na hizo zingine pia hazifai. Akasomesha wanaume wenzake, maana jitolee kwenda kuwasomesha wanaume wenzake. Oh, hili swali tamu hili. Ukifariki na umewahi kupost videos, nini kitakachotokea? Ni swali zito. Sawa, mimi niko na page katika Facebook, niko na channel katika YouTube, niko na nini katika TikTok, sawa. Imetoka challenge ya kukata kiuno na mimi nimekwenda kujirekodi kukata kiuno nikaiweka kwenye TikTok. Lengo nini? Followers waongezeke, eh? Likes, subscribers, pa pa pa. Malakul Mauti Israeli ankuja akachukua roho yangu. Ile video bado iko kule, si ndio? Watu wanaiona kila ikionekana, akaunti yako ya dhambi inaingia. Kila ikionekana, hata kama ushakufa, akaunti yako ya dhambi inaongezeka. Kama vile kinyume, ikiwa umeweka video sawa ya kufundisha, kila ikionekana akaunti yako ya thawabu inafanya nini? Inaongezeka. Kwa hivyo kuwa makini. Kuna TikTokers hapa? Wainue mikono. Ha? Kuna TikTokers, YouTubers, muona haya? Hawezi kosekana hapa. Wako. Si kosa, tumeeleza katika ile semina iliyotangulia tulieleza kuwa mtu anaweza kuwa content creator, si kosa, lakini content gani ambayo kwamba una create? Kwa hivyo kuweni makini, msiingie katika hizi challenges zilizoko katika mitandao ya kijamii mkaenda kufanya mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha ume create content nzuri yenye manufaa ambayo kwamba itakuingizia thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, unapoweka kitu, ukitaka kudownload kitu sijui ama ukitaka kuload kitu, ukitaka kupost kitu, kabla upost Fikiria kwanza, je, niko tayari hili lionekane baada ya mimi kufariki? Ukiona lina utata, achana nalo. Anauliza, unaruhusiwa kumiliki jibwa, mbwa, dog? Kisha ameuliza vile vile kama unaruhusiwa kuoa cousin. Hiyo tumeijibu ya pili, eh? Kumiliki jibwa, naam, unaruhusiwa kumiliki jibwa, lakini kumiliki kwa njia gani? Tuwe makini hapa, eh? Sisi tatizo letu tunapenda kucopy paste yanayokuja kutoka ulimwengu wa kimagharibi. Yaani vile vihababa vya Euro vikitembea na jibwa njiani, na sisi tunataka na sisi tuje tutembee na majibwa njiani. Wakipanda nao kwenye magari, na sisi tupande nao kwenye magari. Tusichukue kila kitu cha huko. Na Mtume alitahadharisha kitambo, akatuambia latattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', mutafuata mienendo iliyokuwa kabla yenu, yani Mayahudi na Manaswara. Akasema shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, yani khatwa khatwa, ukilifanya hili na nyuma atakufanya. Kisha akasema hatta idha dakhalu juhra dab la dakhaltumuh, hata wakiingia katika shimo la kenge na nyinyi mtaingia. Hamjui huko ndani kuna hatari, mtaumwa, mtatiwa sumu, nyinyi mko nyuma yao tu. Ndivyo tulivyo. So kwa makini, kumiliki jibwa, mbwa, dog si haramu, lakini wamiliki kwa lipi? Ikiwa ni kwa ajili ya hirasa, kuchunga boma, yaruhusiwa kwa ajili ya kuchunga boma usiku asije waizi nini, lakini ni boma nje, si ndani ya nyumba, eh? Kwa sababu ndani ya nyumba mbwa ni najis, kuna sehemu ataramba, kuna sehemu pengine atafanya uchafu wote, kuna kugusana, itakuwa wewe hauna utulivu wa kuswali katika nyumba yako, swala yako haisihi kwa sababu najasa imeenea kila sehemu, eh? Mbali na hivyo, Mtume ametuambia malaika hawaingii katika nyumba ambayo kwamba ndani kuna mbwa. Malaika hawaingii katika nyumba ndani kuna mbwa. Sasa wewe mwenyewe utajichagulia, wataka nyumbani kwako aingie malaika ama aingie mbwa? Eh? Dogi. Malaika sio? Basi kama umechagua malaika, achana na dogi. Ase, we. Naam. Hili swali nadhani lilikuwa ni la Brother Saddam jana. Sema ikiwa mtu ni addicted kwa social media na anataka kuchange, atafuta vipi pale alipokosea? Atabadilika vipi kiupande wa imani, kiupande wa jamii, kiupande wa akili? Allah. Taban leo katika ulimwengu kama vile kuna rehab za kutibu watu walioathirika na madawa ya kilevya, leo vile vile kuna rehab za kutibu watu kutokamana na addiction ya simu ama social media, kwa sababu ni uraibu, na mtu kila unapomuona utamuona yuko katika simu, na kwa wingi wa kutumia simu mpaka mtu akilala kwenye usingizi utaona afanya mikono hivi, kwa sababu mchana mzima yuko kwenye kutumia simu. Na ikiwa umeathirika na kiwango kama hicho, tafuta zile applications ambazo kwamba zinakujulisha utumiaji wako kwanza. Download, nenda nayo kama wiki, itakwambia wewe kwa siku natumia masaa fulani katika TikTok, masaa fulani WhatsApp, masaa fulani katika YouTube short. Alafu sasa njoo ukae na nafsi yako ujiulize, hivi katika 24 hours mimi nimetumia 15 hours katika social media, inastahiki kweli? Nimekosa mangapi? Nimepitwa na mangapi? Eh? Ukishajua kuwa inakupotezea wakati, anza kwanza kujidhibiti katika wakati. Sema mimi nitatumia social media 1 hour asubuhi, sawa, na 1 hour jioni ama usiku. Anza punguza pole pole tu, naweza kuishi. Unajua tatizo letu Ni kwa tunataka content yote iliyoko katika social media tuione. Kwa hivyo mtu anabaki kuscroll tu, hauwezi kuimaliza kwa siku moja. Ndani ya 24 hours kuna informations mpya zisizopungua 1,200,000, 1.2 M. Tufahamiana? Kwa siku moja, eh? Hiyo ya leo tu, kesho zingine mpya 1.2 M nini informations mpya. Swali ni kuwa 1.2 M waweza kuziangalia kwa siku? Huwezi, sio? Madamu huwezi, usijisumbue. Unaweza kuangalia vile vitu vya muhimu ambavyo kwamba unavihitajia kwa muda wa robo saa, nusu saa, ukamaliza ukashughulika na mambo mengine. Na ukitaka kujua kuwa inakukosesha baraka ya wakati, jaribu siku moja kuishi bila data. Zima data siku moja tu hivi. Sikwambia hata uweke simu nyumbani. Wewe jidhibiti, eh? Hakikisha umeweza kuidhibiti nafsi yako. Zima data. Ukae ile siku uone vile itakavyobariki na utafanya mambo mengi. Naam, una wazazi hawako tayari kukuozesha na kuna mtu ambaye kwamba yuko tayari yuwasubiri. Je, inakubalika kumfanya mtu huyo akusubiri ikiwa wazazi wako hawako tayari? Hakuna haja ya kumpa tamaa, eh? Ikiwa mtu yeye yuko tayari, mwache aende akatafute mwingine amuoe. Kama wazazi wako hawako tayari, wewe usimpe tamaa, mweleze uhakika ulivyo. Mimi wazazi wangu nataka nimalize masomo, nimebakisha miaka 2 ama 3 nimalize. Utasubiri, khairu wa baraka. Hawezi kusubiri, basi aende tu, lakini usimpe tamaa ukamwambia subiri kidogo, mwezi miwili, na unajua hakuna hiyo tamaa. Wow. Ya Latif, is it okay to be LGBTQ? Sasa wanaitana wifi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika alama za kiyama, an yaktafi ar-rijalu birrijali wan-nisa'u bin-nisa. Katika alama ya kiyama ni wanawake kutoshelezeka na wanawake wenzao na wanaume kutoshelezeka na wanaume wenzao. Haya yanaendelea sasa hizi ulimwenguni. LGBTQ ni moja katika alama za kiyama, ni uchafu uliokuja kutoka Europe na kutoka Amerika huko. Msiingie katika mtego kama huo, ni haramu kabisa. Je, inaruhusiwa kuoa ama kuolewa na mtu ambaye kwamba ni mkubwa wako? Kwa mfano una miaka 24 na mtu ana miaka 50. Wa wanamuita mubaba. Ana maswali yalivyokuwa matamu yenyewe mwencheka. Unajua vijana wa siku hizi hataki kufanya kazi, eh? Yeye anaenda gym, anakuja na six pack, lakini mfuko mtupu, hauna pesa. Si wenye pesa ni mubaba na kitambi chake, lakini anakupandisha range. Sasa utachagua nani? Kuna na mumama eh? Upande wa miaka katika ndoa haitofautiani, eh? Wacha tuseme ile lugha wenye kusema age ni namba peke yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu wetu na kiongozi wetu alimoa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha akiwa na miaka ya kumzidi, wengine wasema 15, wengine wasema 18. So Saida Khadija alikuwa mkubwa wa Mtume. Hapa tofauti ni 26 years, eh? Saida Khadija alikuwa ni mkubwa wa Mtume radhiallahu anha kwa miaka 15, wengine wasema 18, wengine wasema zaidi. Kuna riwaya mbalimbali. Kwa hivyo Rasul alioa mkubwa wake. Rasul vile vile alioa mdogo wake kama Saida Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo ikapatikana pande zote mbili, mume kuwa mkubwa kuliko mke na mke kuwa mkubwa kuliko mume. Zote mbili zimepatikana. Kwa hivyo hakuna tatizo anapokuwa mume ni mkubwa kukushinda kiumri. Swali pengine litakuja hapa. Ule ukubwa ni ukubwa wa kiasi ama ni ukubwa wa kupindukia? Unajua kuna ule ukubwa unajua mimi naenda kulea wajukuu. Na kuna ukubwa unajua mimi nitalea mayatima baada ya miaka miwili mitatu. Sio? Sasa wewe chaguo ni lako. Lakini ikiwa ni ukubwa wa kuingia akilini na ni mtu wa kisawasawa, ana dini yake na akhlaki yake, sheria haijakataza. Kama tayari ushakuwa addicted, vipi utakuwa mbali na hao vijana? Oh, utaanza aje? Utakatiza vipi hiyo relationship? Mwenyezi Mungu kwanza akutoe katika hiyo addiction, na kuwezesha, kwa sababu si kazi ndogo, upige moyo konde kuweza kutoka katika hilo. Lakini wakati utakuwa umeamua chochote, ukiamua utaweza kufanya. Ukishaamua utaweza kufanya. Kitu cha kwanza hapa amesema vipi utakuwa mbali na hao vijana, sio na huyo kijana. Sasa sijui ana vijana wangapi ambao kwamba anawasiliana nao. Hapo tayari ni mtihani huo kwanza. Ikiwa ametumia tu neno la wingi lakini anakusudia mmoja, suluhisho ni lile lile ambalo kwamba tumesema. Wanipenda kikweli, wanitaka, kabishe mlango wa Akabishe mlango wa nani? Wazazi. Mpatie huo mtihani upate kujua yuko serious ama hayuko serious. Akikwambia A, E, I, O, U, nisikize hapa. Akikwambia A, E, delete, block. Tofahamiana? Una delete kisha unafanya nini? Una block. Akija na namba nyingine unafanya nini? Mpaka ile siku atakuja kubisha kwa wazee. Haya maswali yenu leo makubwa. Unaweza kuolewa na mtu ambaye kwamba ushawahi date naye kabla, na nini hukumu yake kisheria na adhabu yake kesho akhera? Kuolewa, unaweza kuolewa na ile dhambi iliyotangulia, mtaomba istighfari, msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile kuna madrasa wa vulana Al-Huda, je, kunaweza kupatikana wasichana wakafaidika? Naam, tuko katika mipango, karibuni tutakuwa na walimu wa kike na tutawajulisha mupate kuja inshallah. Unapopaka hina ama kuchora mtu mwingine akikuona, ama kuchora mtu mwingine, ama kuchora mtu mwingine akikuona ni haramu. Hina ni mapambo, hafai kuonekana na mtu ambaye kwamba si maharamu yako. Na nisikize vizuri, kama wewe hujaolewa hufai kupaka hina. Afrika, kama hujaolewa usiende kupaka hina. Hina ni pambo, anapambiwa mume.
Si maneno yangu ni madhehebu ya Imam Shafi radhiallahu anhu, madhehebu ya fiqh yetu. Haifai msichana ambaye kwamba hajaolewa kwenda kupaka hina. Nitajie maswahaba wanne waliojifunza Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alituambia khudhul Qur'ana min arba'in, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne. Hawa wanne, hiyo namba ulioitaja wewe. Akasema min Abdullah ibn Mas'ud, chukueni Qur'an kwa Abdullah ibn Mas'ud, wa Ubay ibn Ka'b, na Ubay ibn Ka'b, wa Muadh ibn Jabal, wa Salim maula Abi Hudhaifa. Hawa ndo walokuwa juu kabisa, top katika Qur'ani wakati wa masahaba. Nani na nani? Abdullah ibn Mas'ud, Ubay bin Ka'b, Muadh bin Jabal, Salim maula Abi Hudhaifa radiyallahu anhum wa ardahum. Naam, kuna mtu amenitaka kwa ndoa na sijui lengo lake. Je, naruhusiwa kuwasiliana naye ili tupate kujuana? Tumetangulia kujibu ila mnaruhusiwa, lakini kuwe na mtu wa tatu. Kaa naye, msikilize, jue nini anachokitaka, ana plan gani kwa future yenu, imekuridhisha, kaswali istikhara, ukiona ishara ni mzuri basi mruhusu. Kwa nini tunasema sallallahu alaihi wasallama ama SAW baada ya kusema ama kutaja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tunasema SAW ama tunaandika SAW? Sababu ni sallallahu alaihi wasallam, ni kumswalia, kwa sababu ukimtaja Rasul wafaa umswalie. Mbona mumswalie na anamtaja Rasul? Anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye kwamba nikitajwa kwake haniswalii. So ili usiwe bakhili, akitajwa unafanya nini? Amswalieni. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Kwa hivyo SAW ni sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tumemaliza maswali. Tutakwenda break kiasi, alafu turudi katika muhadhara wetu wa mwisho.
Oya, oya, kaa chini bana. Ustadh hajamaliza.
Sheikh Nur,
Shukran sana Ustadh. Umeridhika? Nilikuwa nimeshikwa mashati hapo Ustadh. Nasema ya hina wote wajaridhika.
isipokuwa ya hinna wajaridhia.
Wote wamesema hina hiyo. Mmesema hina mutafata madhhabi ya Imam Malik. Au kuna swali ya mwisho hapo Ustadh?
Je, adopted child anaweza kumrithi aliyemlea? La, hawezi kumrithi, lazima awe ni mtoto wake kumzaa. Yule aliyemlea anaweza kumpa zawadi kabla afariki, anaweza kumwandikia wasia, mimi nikifariki mpeni kitu fulani ama 10% katika mali yangu, lakini ikiwa hayakutokea hayo hawezi kumrithi, hana mirathi. Wallahu a'lam.